السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, hakika bimashiati Allah tabaraka wa taala tupo katika mwendelezo katika daura yetu hii, ikiwa tuendelea katika risala inayozungumzia athar, risala inayozungumzia athar za kushikamana na sunna wakati wa fitan, ambapo tumesoma taarifat na baadhi ya nukat zinazozungumzia kuhusiana na masail ya sunna, kadhalika fitan. Leo tuendelea katika kipengele kinachosema bayanu kamalu sharia, ubainifu na maelezo juu ya ukamilifu wa sheria ya dini hii, juu ya ukamilifu wa dini hii ambayo haihitaji kuongezewa chochote ndani yake, kwa kuwepo yule ambaye ni mukammil, ambaye ni Allah jalla wa ala, akamtumiliza ambaye al-amin nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuendelea, Sheikh anasema wa amma bayanu kamalu sharia, ama ubainifu katika kukamilika sheria hii ya dini hii, faqad jaa inda al-Bukhari fi sahih, pamekuja hadithi katika mapokezi ya Imam Bukhari katika hadithi iliyo sahihi, min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhuma, kutokamana sahabiyu jalil Abdullah bin Amr ibn al-As, Allah wiradhi namba yake, annahu sa'alahu sa'ilun, ya kwamba huyu sahaba alitokea mtu kumuuliza. Sa'alahu sa'ilun, alimuuliza muulizaji, faqala, akasema hadathana an rasulillahi fi at-taurati au hadithna, afwan, hadithna an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi at-taurah, tusimulie sisi kuhusiana na mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani ametajwa ndani ya Taurat. Fadhakara min sifatihi, akataja miongoni mwa sifa zake, anna Allah azza wa jalla ya kwamba Allah jalla wa ala lan yaqbidahu hatta yuqima bihi almillata al'auja, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake ya kwamba Allah jalla wa ala lan yaqbidahu, hatomtoa roho mtume huyo, hatta yuqima bihi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala asimamishe kupitia mtume huyu, ainyooshe kupitia mtume huyu almillata alauja, ile mila iliyopinda, mila ya ahlul jahiliya, wakati ndio kwanza mwanzo baada ya kutumilizwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wana shubha, watu wana munkarat, watu wana mambo mengi ambayo yapo kinyume na sharia ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akataja miongoni mwa sifa ya kwamba Allah jalla wa ala hatomuondosha duniani mtume wake huyu illa baada ya kuisimamisha wima, kuinyoosha ile mila ambayo iliyopinda. Fayaqulu la ilaha illa Allah, na aseme mtu huyo yule ambaye imemfikia hii dini ikiwa ipo sawa, la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. Fanabii sallallahu alayhi wasallam, Sheikh anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ma ghadara ad-dunya wa faraqaha illa waqad atamma lana bayan ad-din. Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma ghadara ad-dunya, hakuihama hii dunia, hakuondoka katika hii dunia, wa faraqaha, na akaifariki hii dunia, akaiacha hii dunia, illa waqad atamma lana bayana ad-din, isipokuwa hakika mtume huyo ametutimilizia sisi ubainifu wa dini hii. Bimaana tayari ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ameshatimiza kila kitu. Wabalagha lana ar-risalata, na ameshafikisha kwetu ule utume, ujumbe aliotumilizwa nao. Wabalagha lana ar-risalata, na hakika ameshafikisha kwetu ujumbe aliotumilizwa nao. Wa adda al-amanata, na ameshatekeleza amana ambayo ipo juu yake, ambayo Allah jalla wa ala amemtaka atekeleze amana hiyo. Wa nasaha al-ummata, na hakika ameshaunasihi umma. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na hakika huyu mtume sallallahu alaihi wasallam ameipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika kabisa, kwa ukweli wa kuipigania dini hii. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salamu zake ziwe juu yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad shahida Allah, shahida neno hili linakuja kwa maana akhbara, kadhalika inakuja kwa maana ihtarafa, kwa maana tofauti tofauti na nyinginezo. Ama hapa imekuja kwa maana Allah jalla wa ala i'tarafa ala rasulillah. Waqad shahida Allah, na hakika Allah amekiri na kutolea habari kwa maana zote mbili. Jalla fi ula lahu, kumkiria mtume sallallahu alayhi wasallam bidhalika, jambo hilo la kutimiza, jambo hilo la kukamilisha ile sheria ambayo katumilizwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayari Allah amemkiria mtume wake huyo, akatolea habari juu ya kukiri huko Allah jalla wa ala ndani ya Qur'an. Faqala azza wa jalla, Allah jalla wa ala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawma, siku hii ya leo, imekuja kwa maarifa, ni siku ambayo ni maalum katika hijjatul wadaa. Hakusema yaum, yaum ni siku yoyote, kasema al-yawma, hakusema yauma, alisema al-yawma, siku hii ya leo, siku maalum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu ambazo Allah jalla wa ala amenineemesha nikufikishieni neema hizo, ni'matul Islam, ni'matut tauhid na nyinginezo, ni'matus sunna. Hizi ndio neema. Na Allah jalla wa ala amesema akmaltu, kumtolea habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ahlul ilm wanasema fabulughu alkamal fadlun, fabulughu alkamal fadlun, kule kufikiria jambo katika ukamilifu wake ni fadhila. Wa kaunuhu almukammilu lahu huwa Allah ghayatul fadl, na kuwa kwake yule mkamilishi wa jambo hilo akalifanya jambo hili likamilie ni Allah, basi ghayatul fadl ni upeo wa juu wa fadhila. Kwa hiyo kukamilia jambo ni fadhila, lakini kuwa jambo hili kukamilia kwake kalikamilisha Allah, hii ni ghayatul fadhila, ni upeo wa juu wa fadhila katika jambo hilo. Kwa hiyo watu ni kupokea kile ambacho Allah amekikamilisha pasi na kuelekea katika kile ambacho kimezidishwa, kwa sababu hiki tulicho nacho ni bora zaidi kuliko kujitafutia chenginecho, kwa sababu Allah yeye ndo mukammil, ndio mkamilishaji wa jambo hili. Kwa hiyo hii ni ghayatul fadila, ni upeo wa juu wa ubora wa jambo hili. Na katika ufahamu wa kinyume chake, bi maana kwamba kudai mtu ya kwamba panahitajia katika dini aziada au kadha, hii ni qadhun fi din, ni kuitia dosari dini. Qadhun fi sharia, ni kuitia dosari sheria ya Allah. Allah anasema akmaltu, wewe unasema la, ma akmalta, azida shay'an. La, huku ni kumtia dosari Allah, bali at-tashri' ma'a Allah, ni kuweka sheria pamoja na Allah, ambapo baadhi ahlul ilm wanasema nayo ni naw'un min ash-shirk, ni aina katika shirki, kwa sababu Allah kashaweka sheria naye weka sheria. Ndio maana bid'a ni miongoni mwa makosa maasi ambayo yalikuwa mabaya mno, kwa sababu unafanya tashri' ma'a Allah, weka sheria pamoja na Allah, ya kwamba Allah ameweka sheria na weka sheria na mfano wake. Kwa hiyo Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, katika kumtolea habari mtume wake, siku ya leo nakamilisha kwenu dini yangu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeshatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dinan, na nimeridhia kwamba Uislamu kwenu ndiyo iwe dini yenu. Washahida lidhalika as-sahabatu aidan, na wamekiri hilo masahaba pia. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, taraktu fikum ma lan tadillu in i'tasamtum bihi kitab Allah. Taraktu fikum, nimewaachilia kwenu, ma lan tadillu, jambo ambalo hamtoweza kupotea, in i'tasamtum bihi, endapo mtashikamana nalo jambo hilo. Kitabu Allah, nacho ni kitabu chake Allah. Wa antum tasaluna anni, Ilhali nyinyi mkiwa mnaulizia kuhusiana na mimi wakati mimi nishaondoka katika ulimwengu, mwataka hukumu ya masala fulani. Maana ahlul ilm wanafanya istinbat katika yale masala ambayo mustahdatha min qibali hadha alhadith wa ghairihi. Wa antum tasaluna anni famadha antum qailun, mtasemaje nyinyi ilhali mimi nitakuwa sipo wakati huo? Au famadha antum qailun, mwasemaje nyinyi kuhusiana na jambo hilo? Qalu, masahaba akasema, nashhadu annaka qad ballaghta, twashuhudilia twakiri hakika yako Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika umeshafikisha. Kwa hiyo tarejelea katika yale marejeleo yako uliyoyaacha ewe Rasul, kwa sababu tayari umeshakamilisha kila kitu. Waaddaita, na umeshatekeleza lile ambalo ni wajibu juu yako ewe Rasul. Wanasahta, na hakika umeshanasihi. Fayushiru sallallahu alayhi wasallam biusbi'ihi ash-sharifati ila as-samaa, ataashiria Mtume sallam akawa ni mwenye kuashiria kwa kidole chake kuelekeza mbinguni. Wayankutuha ila al-ard, na kukitweza chini katika ardhi, akikielekeza chini Mtume sallam anaelekeza juu, halafu anaelekeza chini, yani hakadha hakadha, kama qala alulama mimma raainahum min mashaikhina, naam, ka sheikhina Yasin rahimahullah. Wayaqulu, anasema Allahumma ashhad, Allahumma ashhad, ewe Allah, ewe Allah shuhudilia. Ala hal ballaghtu, jamani eleweni, je hivi sijafikisha? Allahumma ashhad. Masahaba anakiri katika baadhi ya riwaya wakijibu katika haya, hapa imekuja jumla jumla, Allahumma ashhad, ewe Allah shuhudilia. Thalatha marrat, akawa anafanya hayo mara tatu. Akhrajahu Muslim. Kwa hiyo sheria yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inasifikana bilkamali wal umum, kukamilika na kuenea katika kila jambo. Warawa Ibn Jarir fi tafsir bisanadin hasan, na amesimulia al-Imam Ibn Jarir ndani ya tafsiri yake kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri ya daraja ya hasan, anna rajulan jaa ila Abi al-Aliya ar-Riyahi, amekuja kwa Abu al-Aliya katika ahlul ilm, katika ahlul hadith. Faqala ya imam, akasema ewe imam, masiratul mustaqim, nipi njia iliyonyoka? Qala huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, katika baadhi ya nuskha wa antum tasalun imekuja hivi. Naam, wa antum tasalun, kwa mimi haikuja hivi. Wa antum tasaluna, naam, tusaluna anni, aywa hadha huwa sahih, tusaluna, naam, tusaluna anni, rekebisheni, wa antum tusaluna anni, na nyinyi mkawa mnaulizwa kuhusiana mimi. Famadha antum qailun, kitu gani nyinyi mtasema? Qalu, kasema masahaba, nashhadu annaka qad ballaghta, tunashuhudia na takiri ya kwamba tayari umeshafikisha, wa addaita, na umeshatekeleza, wa nasahta, na umeshanasihi. Fayushiru sallallahu alayhi wasallam biasbu'ihi sharifa ila sama, na taashiria Mtume sallam kwa kidole chake kitukufu kuelekeza mbinguni.
Wayankutuha ila al-ardi, na kukirejesha na kukishusha chini katika sehemu ya ardhi. Wayaqulu, na huku akisema, Allahumma shhad, ewe Allah shuhudilia kwa masahaba zangu hawa. Ala hal ballaght, je eleweni, je sijafikisha? Imana hakika nimeshafikisha. Allahumma shhad, ewe Allah shuhudilia. Thalatha marat, mara tatu. Kwa hiyo kisha akasema warawa Ibn Jarir fi tafsiri bisanadin, na amesimulia al-Imam Ibn Jarir kwa mategemezi yaliyokuwa hasan, anna rajulan jaa ila Abi al-Aliya rahimahullah, ya kwamba mmoja katika watu alikuja kwa Abu al-Aliya Allah mrahamu, faqala ya imam, akasema ewe imam, masiratul mustaqim, ni ipi njia iliyonyooka? Qala huwa rasulullah, akasema ni mjumbe wa Allah, bimaana i'timad ala sunnati, kufuata ule mwenendo wake, tariqatu sallallahu alaihi wasallam, wa sahibah min ba'dihi, na masahaba zake Abu Bakr wa Umar, Abu Bakr kadhalika Umar. Fadhahaba ar-rajulu ila al-Imam al-Hasan al-Basri, akaelekea huyo mtu kumwelekea al-Imam al-Hasan al-Basri bitaskini as-sada, yasaluhu amma qalahu Abu al-Aliya, akimuuliza kile alichokisema Abu al-Aliya. Faqala lahu al-Imam al-Hasan al-Basri, akamwambia huyo mtu, sadaqa Abu al-Aliya, amesema kweli Abu al-Aliya, wa nasaha, na amenasihi. Falmuradu annahu in aradta an yahdiyaka Allah, imekuja yahdiyaka kadhalika indakum khata al-matba'i, ni kosa la kichapa. Falmuradu annahu in aradta an yahdiyaka Allah ila as-sirati al-mustaqim, anasema makusudio annahu ni kuwa in aradta an yahdiyaka Allah, ukitaka Allah kuongoze ila sirati almustaqim, katika njia iliyonyoka, falzam sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam tuhda. Anasema lazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaongokewa. Wasir ala tariqati ashabihi min ba'dihi, na pita katika mapito ya kupita katika njia ya masahaba zake, min ba'dihi, baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ra'sihim Abu Bakr wa Umar radiyallahu ta'ala anhu, na hasa hasa Abu Bakr na Umar radiyallahu ta'ala anhu. Fahadhihi hiya ash-shari'atu al-kamilatu al-gharra, na hii ndiyo sheria iliyokamilifu iliyotakasifu. Jaana biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naqiyatan, ametujilia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa takasifu. Fahadhihi hiya ash-shari'atu al-kamilatu al-gharra, hii ndiyo sheria iliyokamili iliyotakasifu. Jaana biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naqiyatan, ametujilia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa takasifu. Watarakana wahiya naqiyatun, na akatuacha nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa safi. La yazighu anha illa halikun, hawezi kupinda akaiwacha njia hii illa yule ambaye tayari ameshaangamia. Ma min khabarin tayrin, ma min khabari tayrin fi samaa yuqallibu janahaihi illa wa a'tana minhu khabara sallallahu alayhi wasallam. Hakuna habari yoyote, habari ya kumwelezea ndege akiwa anaruka mbinguni, akiwa anaruka katika anga, yuqallibu janahaihi, akigeuza mbawa zake kwa kuruka, illa wa a'tana minhu khabara, isipokuwa Mtume sallam katika hilo ametupa habari yake sallallahu alaihi wasallam. Wama min khairin, Na hakuna khairi yoyote yanfa'una fi dunya wal akhirah, itufaayo sisi katika dunia yetu na itufaayo sisi katika akhira yetu, illa wadallana alayhi, isipokuwa Mtume sallam ametuelekeza katika khairi hiyo, kama tulivyosoma katika hadithi, hakuna yote katika nabii illa ni haki juu yake, ni wajibu juu yake ayadulla ummatahu, kuelekeza umma wake huo ala alkhairi alladhi ya'lamu, juu ya khairi ambayo anaitambua, kadhalika juu ya shari ambayo anaitambua kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba bid'a ni shari, akatuhadharisha. Akajua Mtume sallam ya kwamba sunna ndiyo jambo la kheri, ndiyo najah, akatuelekeza ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ar-Rasul katuelekeza kila lile ambalo la shari, akatufahamisha kwamba hili la shari, akatuhadharisha. Wa hadha min nushihi wa adaihi lil amana, na hili laonyesha wazi katika zile nasaha alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mnasihiji aliyekuwa mwaminifu, wa adaihi lil amana, na kutekeleza kwake ile amana aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ishatekeleza. Wa min ajmali man takallama an kamali hadhihi shari'ati al-imam al-Hummam au al-Hammam Shaykh al-Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi kitabihi an-Nafi' al-Mati' I'lam al-Muwaqqi'in. Wa min ajmali man takallama, na katika wale waliozungumza kwa uzuri, an kamali hadhihi sharia, kuizungumzia dini hii katika ukamilifu wake, juu ya kuzungumzia ukamilifu wa sheria ya dini hii, katika watu waliozungumzia vizuri al-Imam al-Hummam au al-Hammam, huyu kiongozi Sheikh al-Imam ambaye ni shujaa mkarimu. Ikiwa al-Hammam au al-Hummam ina maana shujaa al-karim, aliye shujaa aliye mkarimu, Sheikh al-Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi kitabihi an-Nafi' al-Mati', ndani ya kitabu chake chenye kuleta manufaa al-Mati', ambacho kinatosheleza katika faida zake, I'lamu al-Muwaqqi'in. Qala rahimahullah, amesema Allah mrahamu, falirisalatihi umuman mahfudhan, ujumbe wake Mtume sallam, utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam una mambo mawili ya ujumla yaliyohifadhiwa. Ujumbe wake Mtume sallam umuman mahfudhan, una mambo mawili ya ujumla yaliyohifadhiwa, la yutataraqu ilayhima takhsisun, hayagusi mambo hayo pakaendewa katika jambo lililohusishwa, maadamu sheria yake Allah jalla wa ala aliyemtumiliza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hii sheria kwa ujumla wake ni wajibu, haitaki kuhusisha ukaanza kusema hii sunna hii si sunna, la, kwa ujumla wake usije ukaleta kwa maana ile ya fiqhia ukaanza kuhusisha kadha wa kadha, la, kwa ujumla wake sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shari'atun kamil, haihusishwi na jambo jingine. La yatataraqu ilayhi ma takhsisun. Anasema mambo mawili haya ambayo yaliyomo ndani yake katika sheria hii, katika ujumbe aliotumilizwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu haugusi pakaendelea akaendelea mtu au akaelekea mtu takhsisun, katika jambo la kuhusisha, umumun binisbati ila almursali ilayhi. Huu ujumbe wake aliokuja na Mtume sallam umekuja kwa ujumla Mnasaba ila almursal ilayhim, kwa yule aliyetumiliziwa kwao kile ambacho alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wenye kupokea kile alichokuja nacho Mtume, wao ni wajibu kumfuata Mtume katika hayo kwa ujumla. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba sisi kwa hili tunachagua, kwa hili kadha, la. Kwa ujumla wake sheria yake Mtume sallam, kwao wao ni kwa ujumla kuipokea kwake. Wa umumun binisbati ila kulli ma yahtaju ilayhi, na pia sheria hii imeenea, ipo katika ujumla kwa mnasaba wa kile ambacho mtu anakihitajia. Ikiwa unahitajia lolote katika ahkam, basi kwa ujumla wake urejelee katika sharia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema wa umumun binisbati ila kulli ma yahtaju ilayhi man bu'itha ilayhi fi usuli ad-din wa furu'ihi, na imekuja kwa ujumla kwa upande mwingine kwa mnasaba wa juu ya kila kile ambacho anakihitajia mtu, man bu'itha ilayhi, kwa kila yule ambaye ametumiliziwa mtume huyo, fi usuli din, katika ile misingi ya dini hii, wa furu'i, na katika matawi ya dini hii. Farisalatihi kafiyatun shafiyatun, utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujumbe wake aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiyatun, unatosha, hahitaji mtu kuelekea sehemu nyingine. Shafiyatun, huu ni wenye kutatua kila tatizo. Ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam watatua kila tatizo katika maisha yake mtu. La tuhwiju ila siwa, hapata hitajiwa kwa mtu kuelekea katika sheria isiyokuwa hii aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni lazim kurejea katika sheria yake. Wala yatimu al-imanu bihi, na wala hapatimii kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam illa biithbati umumi risalatihi fi hadha wa hadha, isipokuwa kwa kuthibitisha kwa ujumla wa ule ujumbe aliokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo kadha na jambo kadha, kwa kila jambo. Fala yakhruju ahadun min almukallafin an risalatihi, hatotoka yeyote katika wale waliokuwa katika taklifia, waliokuwa katika kukalifishwa kisheria ya kwamba wao wapo katika kupata dhambi, an risalatihi, wakaacha ujumbe wake Mtume sallama, wakatoka katika kuacha ujumbe huu. Fala yakhruju ahadun, hatoki yoyote min almukallafina an risalatihi, katika wale waliokalifishwa akatoka katika ujumbe wake huu ya kwamba yeye akawa hahusiki. Hapana, kila mmoja. Wala yakhruju naw'un, wala hapatoki aina yoyote min anwa'i alhaqqi alladhi tahtaju ilayhi alummatu, katika miongoni mwa aina za haki ambazo atakuwa anazihitajia, unahitajia umma huu, fi ulumiha wa a'maliha amma jaa bihi, katika elimu zao watu, katika matendo yao katika umma huu, amma jaa bihi, kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wasoma kadha wa kadha katika ulumu diniya au duniawia, lazima utahitajia urejelee katika mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharia yasema.